Ludovic Charles ndiye mwamuzi ambaye atasimama katikati muwanja kusimamia sheria 17 ikiwa ni seti hii. Lakini kikosi cha Kagera Sugar kutoka kile ambacho kimetoa sare ya mabao 2-2 dhidi ya Singida Black Stars, badiliko ni la mchezaji mmoja pekee. Lakini kwa upande wa Tabora mabadiliko hakuna, wachezaji ni wale wale ambao walishinda mabao 2-1 dhidi ya Namungo. Kocha Mel Smedo ameendelea kumwamini, lakini akiwa amesimama mapema tu kabla ya filimbi ya mwamuzi kuruhusu mchezo kuanza. Filimbi tayari imekwisha sikika kutuanzishia mchezo, mechi ambayo Mohamed Salum nyanyua pasi ya juu juu ndani kwa nafasi sasa Mafie, lakini nasetiwa Nolo wanashindwa kufanya kitu kwenye nafasi nyingine ya wazi, wanaondosha Tabora. Ajaribu Mohamed Salum, anashindwa kujipanga wenyewe Kagera Sugar namna kuweza kukamilisha shambulizi ambalo wamelitengeneza. Swedi na kamata na mpira Jean Noel Amonome, walikuwa na shambulizi bora kabisa, ikasetiwa kwa Mafie naye akataka kuutenga, lakini pale pale tena wanashindwa kutumia nafasi hiyo vyema. Mpira ambao ulimgonga Tarik Saif na kupoteza shambulizi hilo Kagera Sugar la mapema kabisa. Nazungusha na mpira juu juu ndani, kugonga kichwa, mpira ambao unakwenda nje, ambiwa ni kona. Emmanuel Mwanengo, Tanzania ambaye ametoka kucheza mpira Ulaya Mashariki. Offen Chikola zungusha mpira ndani tena, anaenda ndani, anaupangua mlinda mlango Ramadhan Chalamanda. Fanya kazi nzuri sana Ramadhan Chalamanda, alikwenda kunyosha moja kwa moja, lakini hii ni nafasi ambayo uligongwa kichwa ule mpira. Ramadhan Chalamanda alienda akaucheza mpira ambao ulikuwa unaelekea kwenye lango lake, alikwenda na kuupangua. Tazama namna ambavyo ilijazwa na Offen Chikola. Mwanengo pitisha tena ule mpira kwenye nafasi kwa Heritier Makambo, anakwenda chini, naambiwa goal kick, amekwenda mwenyewe. Alikuwa anaondoka Heritier Makambo, anajaribu kuondoka, lakini yeye mwenyewe alikwenda chini. Kwa mwamuzi hakuna foul. Chikola na anaingia mfukoni, amechomoa kadi ile, anamuonesha kadi ya manjano Emmanuel Mwanengo. Anafungua ukurasa wa kadi katika mchezo huu, hata kama ilitokea foul, bado mpira ulikuwa upande mwingine kabisa wa Offen Chikola, na mwamuzi kutoa adhabu kwa Mwanengo wa kumuonesha kadi ya manjano kwa kumchezea vibaya Mohamed Salum. Na wamepoteza mpira ambao sasa kwa Kagera Sugar. Tarik Saif Kiakala anajaribu, Tarik Saif anaucheza ule mlinda mlango. Ilikuwa jaribio zuri la Tarik Saif, kinaweza kucheza ule mlinda mlango Joseph Mahundi. Mohamed Salum Jecha kwenye nafasi, mpira ambao anaipangua kipa anakamata tena. Ilikuwa shambulizi zito, lakini limeweza kuokolewa na mlinda mlango. Dakika ya 30, takumbuka walisimama kwa itirafu kidogo na mpira ambao anababatiza ule, yupo chini mchezaji wa Kagera Sugar. Ilikuwa katika shambulizi la mpira ambao ulipigwa ile shuti kali sana, ile mpira ambao ulienda kumgonga Deogratias Mafie, mchezaji ambaye ameingia kikosini kuchukua nafasi ya Richardson Ngondia ambaye alianza kwenye mchezo uliopita dhidi ya Singida Black Stars. Deogratias pitisha pasi ile kwa Swedi Hussein, anaingia ndani. Swedi fanya setup nzuri kwenye nafasi, mpira ambao anakwenda kuondolewa. Faria Ondongo sasa nakwenda juu, unagonga kichwa, Kamata mchezo ndani kule, gonga kichwa, mpira ambao unakwenda nje. Aligusa mpira ule ambao ulikwenda nje. Ni pasi ambayo imefika, anajaza cross ndani kwenye nafasi, gonga kichwa kile. Kevin Pemba anarejesha pasi nzito chini, imeshindwa kukaa kwenye mguu wa kipa, mpira ambao unatoka nje, inakuwa kona. Alikwenda kuweka pressure kwenye mpira ambao kipa alirejeshewa, mali ikakataa kukaa kwenye miguu yake, lakini kwa pengine akihitaji wachezaji wake kurudi kwenye eneo kwa uharaka zaidi wajipange, akaamua kurejesha mpira ndani. Kipindi cha kwanza kinakamilika. Haya, Heritier Makambo anasukuma mpira katikati mwa uwanja. Asebu Shadrack anajaribu tena kando naho, anaingia eneo la hatari, weka vipas kwenye nafasi, anapishana nao Mwanengo. Haya, Chikola! Offen Chikola anasema siwaoni, you can't see me, ndicho ambacho anakifanya mchezaji ambaye amekuwa na mwendelezo bora kabisa kwa upande wa Tabora United msimu huu. Ni bao lake la sita anafunga msimu huu Offen Chikola, katika wakati ambao Tabora inamhitaji anatokea na kuonesha uwepo wake. Chikola alianzisha Joseph Okando naho akamtia mtu kizunguzungu pembeni kabisa, akaweka V-pass, mpira ambao aliukosa Mwanengo na Chikola akachagua wapi pa kupeleka mpira. Umepokelewa kirahisi mno na neti zile za Kagera Sugar. Kagera wanatanguliwa, Tabora inatangulia. Mechi ya kwanza iliyochezwa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi inawekwa tena pasi, anakwenda juu Andy Bikoko kwenye nafasi, Joseph Mahundi. Haya, Tarek Sef Kiakala kwenye nafasi kwa upande wa Kagera Sugar, anajaribu kuisusa ndani, inawekwa vipi pasi na Judika Mafie, mpira wanakataa Tabora United, lakini Tarek Sef Kiakala anaweka pasi kwa Deogratias tena, Deogratias Mafie mekula chuma ile. Mahundi anakwenda chini, anaambiwa hakuna kitu. Ija Shamte, Ija mwingine tena amempunguza, anaweka cross kubwa ndani huku anaipa mata kwenye mikono yake Januel Amonome. Post mguu wa kushoto alinyosha kweli kweli Judika Mafie, katika wakati ambao kila mwanankulukumbi alinyanyuka na pengine akiamini mpira unakwenda kujaa kwenye net. Kwa Eric Mwijage, Eric Mwijage mbali kabisa. Kasim Feka achukua nafasi ya Joseph Mahundi. Eric Mwijage anaambia wajazane ndani, anaunyanyua ule mpira juu juu kwenye nafasi. Kevin Pemba ananyanyuka katikati yao, anakwenda kucheza ule mpira unaotoka nje. Cha ameangalia upande mwingine, anaficha huo mpira. Swedi anaweka cross ndani kwenye nafasi ile, imepita. Haya, Cleophas Mkandala anapoteza nafasi hiyo kwa Kagera Sugar, poteza nafasi Cleophas Mkandala, mpira ambao ulidondoka sehemu aliyosimama, lakini alichokifanya ni kupeleka nje. Labda angetazama zaidi kuangalia nani ambaye yupo katika eneo sahihi. Anaupiga moja kwa moja juu kabisa, mpira ambao unatoka nje. Taratibu anajivuta Offen Chikola, Offen Chikola. Haya, tazama alipoutenga Chikola ule mpira wa kupiga kona, haupo kwenye kona arc, ile alama, mpira haupo kwenye alama ambayo unapaswa kuwa, na ameonyesha kadi ya manjano Offen Chikola. Mpira uguse mstari, mpira ni lazima uguse mstari.
Haya, Chikola jaza ndani, ule mpira unapita kwenye nafasi tena, wanaandika bao la pili. Anakwenda kuwapa uongozi na kutanua wigo zaidi na kuwapa mzigo mzito Kagera Sugar. Akakutana nayo katikati, mpira ukizagaazagaa, akausukumizia kwenye net. Andy Bikoko, ilikuwa ni kona chonganishi, hakuna aliyogusa mpira ambao ulikwenda moja kwa moja aliposimama, na akanyosha mguu wake kuuweka kwenye eneo ambalo unastahili kwenda. Furaha yake ni kubwa kweli kweli. Matengo kwenye nafasi, ajaribu ulidondoka pale pale, nazungusha mpira moja kwa moja ndani, naondosha Makambo, kapoteza miliki wa mpira mwana kwa cross nyingine ndani kwenye nafasi, anagusa Kevin Pemba, anakwenda juu Asebu na Nelson Munganga anaondosha. Eric Mwijage jaribu kuondosha ule mpira, anajaribu kuingia tena kutafuta nafasi, anaiseti ile Mohamed Salum batiza kwa Asebu. Ramadhan Chobwedo off target kwa Ramadhan Chobwedo. Mohamed Salum Jecha lazimisha cross ndani, anaingia Andy Bikoko, bado katika eneo la kucheza, anakwenda Swedi Hussein, mimina cross mwenye nafasi, anaweka mpira kwenye net. Dakika za mwisho kabisa, pengine wanapata cha kufutia machozi Kagera Sugar. Cleophas Mkandala katika mpira ambaye ameunganisha ule semi volley, cross nzuri sana kutoka kwa Swedi Hussein, vile vile ilivyofika kujiuliza, akakandamiza mpira kwenye net. Lakini ukitazama muda unaona kabisa tano zilizoongezwa zimekwisha kamilika, na ndipo Kagera Sugar wanapofufua matumaini yao. Kamenga Saleh, full time, mechi imekamilika. Kagera Sugar 1, Tabora United 2.